Najua unatamani sana kuendelea kuongea na Raki kwa muda mrefu, lakini daktari amesema sio vizuri Raki akakaa kwa muda mrefu. Ni lazima apate kupumzika vya kutosha, lakini pia hapaswi kukaa zaidi ya masaa 2 amekaa chini. Bado kidonda chake hakijapona, tusije tukamsababishia matatizo. Ni kaka yako, yuko hapa nyumbani, utamuona, utazungumza naye. Sasa niambie, vipi mpango wetu? Leo tunaenda out ama tutakula nyumbani?
Mi naona tule tu hapa nyumbani, hakuna haja ya kwenda kuzunguka huko wakati hapa nyumbani chakula kipo. Raki, mimi nitakupikia chakula. Hujawahi kula chakula changu. Nyakati zote amekuwa anapika Imelda, lakini leo nataka niingie jikoni nikupikie.
Hayo sasa ndo maneno. Yaani wewe mwenyewe unaingia jikoni, mtaalamu wa jiko. Eh? Kwa nini nisikae nikasubiri chakula cha mpenzi wangu kikapikwa nikala? Eh? Unajua umenifurahisha kiasi gani?
Tony bwana, hebu acha vituko. Alafu nilitaka nikuulize swali. Wewe na Ana mmemalizana vipi? Kwa sababu amenipita pale kama kimbunga. Yaani acha kuangalia pembeni, kana kwamba kuna kitu kilichoendelea. Tony, usije ukakuta umemwongelesha vibaya. Mimi nimeachana naye. Haina haja wewe kupigana naye vita. Mwache tu, atakaa sawa baada ya muda.
Yaani Amanda bwana, mimi najitahidi tuweze kupata wakati mzuri baina yangu mimi na wewe, tayari umeshaleta mambo ya Ana. Mambo ya ofisini nyumbani. Hebu mambo ya ofisini tujaribu kuyaacha ofisini. Kuna vitu vingine mimi siwezi kukikalia kimya, kwa sababu nikivikalia kimya, mwisho wa siku vitakuja kunipanda kichwani. Ni kama janga la Ana. Hebu tuachane nalo, kwa sababu nimeshampatia kile ambacho alichokuwa anakihitaji. Muda na wakati wowote milango itakuwa iko wazi.
Hapana bwana, mimi ningependa kujua, kwa sababu sio vizuri usije ukamsimamisha kazi, kwa sababu najua hicho ndo kitakachofuata. Lakini pia usije ukamwondoa kazini. Mimi nadhani alikuwa labda anakupenda sana, huwezi kujua. Moyo wake ulikuwa umeanguka kwako, na haikatazwi mtu kuweza kumpenda mtu mwingine. Hebu tumpatie muda, labda atajirekebisha na kukaa katika njia ambayo ni sahihi.
Sawa, nitampatia muda, lakini kwa sharti moja, inabidi unibusu.
Ana mwanangu, nimepika chakula mpaka kimepoa. Sijakuona ukitoka kuja kula. Yaani nakula mwenyewe kama mchawi. Kwa kweli mama, mimi sina hamu kabisa ya kuweza kula. Nina mambo mengi yanayonisumbua katika kichwa changu. Siku yangu ya leo haijawa nzuri. Alafu najua hata nikikuelezea hakuna chochote utakachokisema. Mama, utasema kwamba nilikwambia mara ufanye hivi, mara ufanye vile. Hakuna kitu chochote ambacho utakachonishauri kitakuwa cha tofauti. Mama, mimi nadhani maji yamezidi unga. Siwezi. Yaani siwezani kabisa. Hadi kichwa kinaniuma. Hivi Ana mwanangu, bado tumekaa tunazungumzia masuala yale yale ya wewe pamoja na Tony. Eh? Mwanangu, wewe una moyo wa namna gani wewe? Una moyo wa namna gani Ana? Unapenda kujiumiza mwenyewe. Ana, mimi siko tayari kuweza kukuona ukiwa unaharibu maisha yako kwa ajili ya ujinga. Usije ukajing'ang'aniza kwa mwanaume asiyekutaka. Ukijing'ang'aniza namna hiyo, mwisho wa siku atakuja kukudharau. Hata kama mtu alikuwa anataka kuwa na wewe, hawezi kuwa na wewe tena. Anidharau mara ngapi mama? Mama, sijui nikwambie kitu gani. Hivi unajua Tony kabisa ameamua kunitangazia kwamba ana mwanamke. Yule mwanamke aliyekuja naye pale ofisini ambaye tulikuwa tunahisi, ameamua kusema ukweli kwamba ni mwanamke wake. Mama, unajua inaniuma kiasi gani? Unajua natamani hata kuua mtu, lakini navumilia kuweza kuwepo pale katika ile ofisi. Na wakati mwingine yani natamani hata nikate kichwa cha mtu, lakini nafanyaje mama? Lazima niweze kufanya kazi. Na usipochunga huo mwenendo wako mwanangu, utapoteza kila kitu katika maisha yako ambacho umejaribu kukitengeneza kwa muda mrefu. Kumbuka mahali ambapo tumetoka mama, na kumbuka mahali ambapo tupo sasa hivi. Usije ukaharibu tunakoelekea eti kwa sababu ya kitu ambacho ulikuwa unatarajia na hakikuwa katika mikono yako. Mwanangu, Tony hakuwa riziki yako. Na hata kama ungekuwa na Tony, yawezekana kungetokea matatizo mengi. Sijui ni nani atakwambia uweze kuelewa.
Unaona mama, kwa nini mimi siongeagi na wewe? Ni kwa sababu kila ninachokueleza unaniona kama mimi vile sijui ni king'ang'anizi, sijui ni kitu gani mama yangu. Hebu nenda kale mama yangu. Yaonekana wewe una njaa, mimi sina njaa.
Mama, kiukweli unavyoniona mimi sijasimama hapa nilipo, maisha yangu mwenyewe siyaelewi. Yaani kampuni yenyewe nimejaribu kuwatumia watu proposal lakini hawajajibu. Hata huyo ambaye ni Tony naye nimemtumia katika kampuni yake proposal, hawajaniita mama. Sijui maisha yangu mwenyewe nayaendeshaje. Yaani hapa nipo ili mradi kukuche na ili mradi nilale nipate usingizi.
Nilidhani mwanangu unaweza kunisaidia tukaweza kupata mwanasheria akaweza kumtoa Maria huko ndani. Kwa kweli Maria hawezi kukaa huko ndani hata kufungwa kwa mwaka mmoja. Atakapokuja kutoka huko atakuta watu wameshafanya vitu vingi. Yaani siwezi kufurahia kabisa kuweza kumuona binti yangu huko. Sitokuwa na amani. Nitawezaje kukaa kule kijijini ni eti nikiwa najua Maria yuko gerezani? Baba, wewe unajuana na watu huku mjini. Angalau naomba tumsaidie Maria.
Mama, mimi sikatai kuweza kumsaidia Maria. Kama ningekuwa na uwezo wala hata nisingefikiria mara mbili. Maria alijitafutia matatizo mwenyewe, na mimi nilidhani kwamba ule ushauri niliokupatia labda ungeweza kufanya kazi, lakini inaonekana kabisa haya mambo yamefikia mahali pabaya. Na kwa kweli mama, hawa watu Raki ukijumlisha na ule dadake ambaye mimi nilikuwa namfadhili hapa nyumbani kwangu, ni watu sasa hivi wameshikilia huku kwenye mpini na sisi tumeshika makali. Mama, ni watu ambao wanatembea magari ya kifahari, wanalala sehemu nzuri, na sisi tuko huku tunataabika. Mahali ambapo maisha yametufikisha, unaweza kuona.
Lakini kijana wangu, kama umetuma proposal na haijajibiwa, kwa nini usitoke hapa na kwenda huko ofisini kwenda kuuliza? Yawezekana huko hapa unalalamika, labda haijawafikia. Labda mtu ambaye alitakuwa apeleke faili lako hajalifikisha kwa Tony. Tukakaa hapa tunamlaumu bure, kumbe ungeweza kutoka na kwenda. Mwanangu, mimi katika haya maisha nimejifunza kuwa mnyenyekevu na kwenda katika sehemu ambazo tumejaribu kuweza kutuma maombi. Hebu niangalie mimi na baba yako. Peter, usije ukafikia hatua tuliofikia sisi mpaka kunyosha mikono juu na kurudi kijijini, mpaka tukakubali nyumba yetu kuweza kuuzwa.
Yaani mama, safari hii nimeshikwa pabaya. Mimi naona maisha yangu mimi yanakuja kuishia tu kama ya kwenu. Ndio maana yani hata nguvu za kuweza kuongea wapi mlikosea, wapi mlinini sina, kwa sababu na mimi ni wale wale. Kesho nitajaribu kuweza kwenda kwa Bwana Tony kuweza kuangalia kama aliweza kuipata proposal yangu na majibu ni yapi, na pia nitaenda kumwona Maria. Alafu natumai kile ninachokitaka nitakipata, kwa sababu kule kwa Bwana Tony, yule msichana ambaye nilikuwa nakaa naye hapa mama, Yule msichana uliyemtukana kipindi kile ndio mke wa Bwana Tony.
Ha? Kale kabinti kalikuwa kafanya kazi, ulikuwa umekageuza kafanya kazi, ni mke wa Bwana Tony. Haya ni maajabu. Amekosa wanawake wote katika hii dunia, akaenda kuangukia kwa ule mwanamke, msichana wa kazi wa ndani. Yaani kiukweli Ana amechoka. Ana amechoka. Ukimwona mpaka amekuja kunifuata aweze kuongea na mimi, hana mtu wa kuongea. He, ujue Ana amechoka. Hivi unajua Bwana Tony amemwambiaje? Amemwambia kwamba Amanda ni mpenzi wake, tena akae mbali na Amanda, na amemwambia kama anataka kuponyeka moyo anaweza kwenda kumwona therapist, na pia akachukua likizo kazini, akajipange kimawazo na kisha arudi kama mfanyakazi wa kawaida.
Hayo ni madharau gani sasa? Mimi nilikuwa nakwambia kila wakati, huyu rafiki yako atafika mahali atajaribia mwenyewe. Angalia sasa, unajibiwaje hivyo? Yaani rafiki yako amekuwa ni kama mtu ambaye amechanganyikiwa, anashindana na Amanda, anamtukana Amanda. Angalia sasa, bosi ameingilia kati. Ndo mama bosi ataweza kweli kuendelea kufanya kazi pale?
Kwa nini asinge lay low tu akaendelea na mambo yake kama kawaida? Mimi sijui, lakini pia mimi naweza kusema kitu kimoja, ni kupenda kupita maelezo. Yaani Ana ni sawasawa na wale wanawake anatoka, mwanaume hajamuoa, unaenda kusugua masufuria mwanaume, unafua, unapiga pasi, eh? Anakuja kuolewa mwanamke mwingine. Umeshafua majinsi miaka na miaka mpaka kucha zimepotea, eh? Halafu unakuja unakaa unalia. Wewe unahitaji kilio. Yule mwanaume hakumpenda Ana. Ana ndo alikuwa anajipendekeza kwa yule mwanaume. Hata siku moja, yani Tony hajawahi kumtamkia Ana kwamba anampenda. Kila wakati alisema ni rafiki yake, na kwa wafanyakazi alimtambulisha kama mfanyakazi wake. Kiukweli Imelda, huu ni msiba wa kujitakia. Ana ameendaje kushona gauni la harusi wakati bwana harusi hayupo? Eh? Unaendaje kukubaliana na mama mkwe kwamba wewe ni mkwe wake wakati mtoto wake mwenyewe hajasema kwamba anakupenda? Unajua tamaa ya Ana ni zile mali anazoziona bwana Tony alizokuwa nazo. Alitamani kuweza kumiliki kila kitu ambacho bwana Tony yuko nacho. Na nakwambia huyo rafiki yako angepata nafasi, angetunyanyasa. Mungu mkubwa wewe. Kaja kumpa Amanda.
Hivi unajua Bwana Peter alitutumia proposal yake? Kiukweli nimepitia katika proposal ambayo ametuandikia sisi. Yaani huyu bwana ni kama anaishi sijui dunia ya kusadikika. Anahitaji sisi tuweze kuwekeza katika kampuni yake. Lakini kampuni ambayo hana chochote kile. Unajua, yani anataka 100% yote iweze kutoka kwetu tuweze kumpatia yeye. Ni kama yeye anataka kututumia sisi kuweza kufungua biashara yake.
Unamzungumzia huyu jamaa mwenye Peter Enterprise?
Ndiyo Bwana Tony, ndo huyo huyo Bwana Peter mwenye Peter Enterprise, wala hata sio mwingine.
Huyo jamaa nadhani kuna kitu ambacho anachokitafuta. Katika watu ambao siwezi kuwapatia nafasi ni pamoja na huyo jamaa. Huyo jamaa ana roho ya kikatili sana, sio binadamu hata kidogo. Anataka 100% kutoka katika kampuni ya nani? Kampuni yangu mimi nikawekeze kwa kichaa? Hapana, siwezi kumpatia nafasi. Huyo ni katika watu ambao wanahitajika kuweza kukatwa mbawa zao kwa sababu hawajui namna gani ya kuweza kuishi na binadamu wengine. Siwezi kumpa hata senti 5. Kana huyo, hiyo proposal yake weka X kabisa, mwambie haiwezekani.
Nimekuelewa Bwana Tony, na swala hilo kesho asubuhi na mapema tu nikifika itabidi niweze kulifanyia kazi, ili asije akakaa huku akiwa anafikiri kwamba sisi tunaweza kuwekeza katika kampuni yake ambayo hata haijaanza. Yaani sisi ni sawasawa na kwamba tutakuwa tumemwajiri kwa sababu hakuna chochote alichoinvest zaidi ya majengo matupu.
Na hilo kwetu sisi hatuwezi kuliruhusu kwa sababu huo utakuwa ni upumbavu wa hali ya juu. Hiyo ni kitu gani iko? Tunawezaje kuruhusu kitu kama hicho? Yaani mtu anakuja tu ameandika proposal kwamba tayari kuna kitu amekifanya au ana 60%, anahitaji asilimia kadhaa. Yaani anataka sisi atufanye upumbavu wake huko sisi tupate hasara. Nobody ambaye anaweza kufanya kitu kama hicho. Come on. Huyu jamaa sijui anatuonaje? Ulikuwa unasemaje?
Nimekuja kuomba udhuru. Kiukweli sitoweza kukaa hapa kazini. Najisikia vibaya. Kwa hiyo sitoweza kuweza kupitia zile faili ambazo zimebakia. Na pia nilikuwa naomba kama kuna uwezekano niweze kupatiwa likizo hata ya mwezi mzima. Niende nyumbani kwanza nikapumzike. Kwa sababu naona kabisa hapa tayari mazingira yananifanya mimi nakuwa frustrated. Tafadhali.
Ni jambo zuri sana kwamba unataka kwenda likizo, kwenda kupumzika na kupumzisha akili yako. Natumai pindi utakaporejea hapa utakuja na akili ambayo imetengamana, iko tayari kuweza kufanya kazi. Na mimi kama Tony siwezi kukukataza wewe kwenda likizo. Likizo ni haki yako. Wewe ni mfanyakazi wa Tony Enterprise, ni lazima uweze kuchukua likizo siku 28. Na iwapo pia ukiona kwamba haujatengamaa vizuri, unaweza kuchukua likizo ya miezi 3 bila malipo. Ukakaa nyumbani, ukajiona umekuwa sawa na kukaribisha katika kampuni. Tusije tukaharibu kile tulichokitengeneza kwa ajili ya ujinga wako.
Tumetengeneza kitu gani Tony?
Mimi na wewe sasa hivi tumebaki kama wafanyakazi wa kawaida tu. Wewe ni bosi wangu, kampuni ni ya kwako, wewe ndio uliotengeneza. Mimi maisha yangu yameishia kwenye kufanya kazi za watu, na mwisho wa siku nimezaraulika, nimeonekana kama vile sina thamani, mchango wangu haujaonekana, na kila wakati nagombezwa kama mtoto mdogo. Sipewi heshima yangu ambayo nilitarajia kuweza kupewa. Yaani kila kitu kimekuwa ndivyo sivyo.
Unaona sasa tatizo lako? Maisha ambayo ulikuwa unaishi kipindi kile ni sawasawa na maisha unayoishi sasa hivi. Ana, ulikuwa huna kitu chochote. Mimi ndo ambaye nimepambana nikaanzisha kampuni na nilikukumbuka kwa sababu ya urafiki ambao tulitengeneza shuleni. Hakuna siku hata moja mimi niliwahi kukutamkia kwamba Ana nakupenda ama utakuwa mke wangu. No, sijawahi. Lakini wewe ulitengeneza katika kichwa chako picha ambayo haipo. Mimi ni mwanadamu, nina vitu ambavyo ninavyovipenda. Siwezi kulazimisha tu vitu na nikaweza kukubaliana navyo eti na kuonea huruma. Baadaye nitakuja kugeuka ama kuwa mtu wa tofauti, alafu jamii itaniona mimi ni mtu wa ajabu. Wacha niende mahali ambapo moyo wangu umependa. Okay, unaweza kuniandikia email hiyo ya likizo na ukaenda.
Maria, yaani mimi na wewe hatuna tofauti. Sema tu wewe uko huku kifungoni umefungwa na mimi niko huko nje. Joto la jiwe nalipitia. Nimemwambia hata mama yako. Mtu akiniona hivi nakaa katika kale kagari anaweza kufikiri mimi nina furaha sana, lakini hakuna hata moja ambalo nimejaribu linaenda vizuri. Hapa unaniona nimevalia hivi, naenda kwa Bwana Tony, mtu ambaye amemchukua yule mwanamke ambaye nilikuwa naye na amemtengeneza yule mwanamke, amekuwa wa moto.
Peter, lakini ni maisha ambayo umechagua. Hupaswi kuyajutia kwa sababu ndicho ulichokitengeneza. Ulimchagua Zakala badala ya yule mwanamke. Sasa mimi una tofauti gani na mimi? Hebu niangalie mimi. Nimeenda kumpiga Raki risasi. Kwa sababu gani? Ningeweza kumwacha tu na akaendelea na maisha yake na mimi nikaendelea kutengeneza maisha yangu mengine. Yawezekana hata ningekuwa sihangaiki hapa. Sijui hata natoka lini Peter. Mtu pekee ambaye nilikuwa natamani ama najua ambaye ataweza kunisaidia ni wewe, lakini angalia maisha yako.
Sio angalia maisha yangu Maria, mimi na wewe ni sawasawa na watu wa bahati mbaya. Mimi naweza kusema mimi ni mtu wa bahati mbaya kwa sababu hebu niangalie, nimemwacha mwanamke alafu mwanamke ameenda kufanikiwa. Nimemwacha mwanamke ameenda kupendeza kuliko alivyokuwa kwangu. Mwanamke ameumbika, amependeza, sikuwahi kuliona mimi wakati nikiwa kwangu. Nilikuwa naona kama mtu kimbaumbao, ubao, yaani kama mtu sijui ni reli imepita, lakini sasa hivi mtoto, hebu niambie. Alafu sasa hivi naenda kuomba kushikwa mkono katika kampuni ambayo ni ya mume wake.
Peter, hebu futa habari za mume wake. Tony hajaoa. Unaweza ukakuta anamtumia huyo msichana tu kwa sababu ameshamuona ni mrahisi, anaweza kupatikana, akamtumia akamwacha hapo. Tunawajua ndo watu wenye pesa ndivyo walivyo, wanakuwa na wanawake wengi, wanawatumia vile ambavyo wanavyotaka. Wewe nenda kajaribu bahati yako, huwezi kujua. Na hata siku moja usiseme wewe ni wa bahati mbaya. Angalia usije ukaishia kama mimi huku magereza. Sina hata wa kunisaidia, babangu mzazi hataki kunisaidia.
Inaniuma, inaniuma. Yaani ni afadhali kuachana na mwanamke akapauka. Hebu angalia wewe Maria, nilikuwa na wewe ukaniacha, ukafanya vizuri zaidi ya mimi nilivyokuwa nafanya vizuri. Nikawa na Zakala, Zakala akaondoka akaenda kufanya vizuri zaidi yangu mimi. Nimekuwa na huyu Amanda, ameniacha, ameenda kufanya vizuri. Mimi ni mwanaume gani? Kama sio bahati mbaya hiyo ni nini? Sema tu wewe na mimi sasa hivi ni kama tunaendana.
Mami, pole sana. Pole kwa maumivu ambayo umeyapitia. Lakini pia hongera, wewe ni mjamzito, una mimba miezi 3.
Unasema nini daktari? Nina mimba ya miezi 3. Mimba ya miezi 3? Ina maana nimebeba ujauzito wa yule takataka? Ujauzito wa Peter? Hapana. Huu ujauzito siwezi kuubeba.
Mami, nadhani huu ulikuwa ni wakati wa kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wako wenzako ambao wanakuja hapa wakiwa wanatamani waweze kupata huo ujauzito. Wewe dadangu unafikiria kwenda kuutoa? Eh? Wewe ni mtu mzima.
Hata kama mwanaume ambaye amekubebesha mimba haukubaliani naye, lakini haina maana wewe uweze kutoa. Utakuwa unamkufuru Mungu. Huwezi kujua, unaweza ukawa huyo ndo mtoto pekee ambaye Mungu amekujalia.
Nani amekuruhusu kwanza uongee? Daktari, si umeshamaliza kazi yako? Kwani ni lazima ukae hapa uanze kunishauri? Nimekuambia mimi nahitaji ushauri na saa. Eh? Nipate nikose, wewe inakuhusu kitu gani? Hivi unajua mwanaume aliyenipatia mimi ujauzito hana chochote. Ni baba wa namna gani huyo? Yaani akakaa ananisubiria mimi nikatengeneze pesa alafu nije nimlishe yeye na nilishe na kiumbe chake? Tafadhali, sitaki kuwa single mama. Naomba uende daktari ukafanye kazi yako. Kama ni pesa tayari nilishawalipa. Endelea na wagonjwa wengine, mimi sio mgonjwa.